Mambo vipi wadau? I am Mr. Sam and this is Sam Shop Zone. Karibu tuweze kuendelea pale tulipoishia katika video iliyopita ili uweze kujua namna gani ambavyo unatengeneza website bila kutumia gharama yoyote. Sasa katika video iliyopita nilikwambia nitakuja kuanza kukuelekeza katika kipengele cha attribution. Sasa katika kipengele cha attribution, hapa attribution ukifungua kama unavyoweza kuona inaonyesha neno copyright. Sawa? Kwa hiyo kama ulishawahi kuona kwa mfano kama kwenye television unaweza kuona kwa mfano ile Azam unakuta kuna ile wanasema ni Azam Media copyright 2024, Azam Media copyright 2023 namna hiyo. Kwa hiyo hapo unaweza kuandika kulingana na, lakini option unaweza ukajaza au usijaze, unaweza ukapaacha tu hivyo hivyo ukaparuka. Kwa mimi hapa naweza nikaandika hapa Sam World News copyright 2024. Una save, kisha ukisha save sasa, na hapo utakuja chini hapo utabonyeza hii alama ya save. Baada ya hapo utakuja kule ambako tunaangalia mabadiliko ya website yetu yanavyokuwa. Okay. Sawa, hapa tulikuwa tumefungua, tuko kwenye featured. Then hiyo copyright itakuja kuonekana huko chini. Hapa haionekani, lakini tuna refresh ili kusudi tuweze kuona mabadiliko yaliyotokea kwenye website yetu. Sawa? Yaani angalia kuna sehemu utakutana nayo hii hapa. Sawa? Unaona inaendeshwa na Blogger kwa sababu hii hosting tunayotumia ni Blogger. Kwa hiyo hapa lazima ukute imeandikwa inaendeshwa na Blogger, lakini utakuta chini Sam World News copyright 2024 kama ambavyo tumeweza kuseti kwenye attribution yetu. Na kitu kingine baada ya hapo unaweza kuja kuangalia kitu, kuna ile report abuse. Hii report abuse ni mambo ya Google yako automatic. Kwa hiyo wewe unaweza ukaondoa hii au ukaiacha, lakini ni muhimu uiache hiyo. Then utakuja kwenye pages. Nilikwambia hapa kwenye pages unachokifanya hapa hakina tofauti na kile ambacho tulikifanya kwenye top social. Sasa hapo unaweza kuamua. Kwa mfano mimi hapa nimeamua tu iwepo hii hapa ya home, lakini unaweza ukaamua uweke na kitu kingine, labda hapa unaweza nikaweka, kama nikiweka Facebook nitaweka na link. Sawa? Kwa hiyo chochote unachotaka kukiweka unaweka hapo, kama tulivyofanya kwenye top social. Kama utakuwa umesahau, hebu nikurejeshe kidogo kwenye social top hapa. Nadhani unaweza kuona kuna Facebook, lakini kuna link ya Facebook page yangu. Kuna Twitter nimeweka nani page yangu ya X, Instagram mimi sijafungua Instagram, kwa hiyo hii link iliyopo ni ile ya blogger. Kwa hiyo naweza nikaifuta au nikaiacha. Kama mimi hapo nimeitoa. Okay? Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tunaelewana. Kisha utakuwa una save. Baada ya hapo, nafikiri hapo umeweza kuelewa namna gani ambavyo unafanya kwenye pages. Pia kuna hiki kipengele inasema kunihusu. Hapa ni kwa sababu kwangu hivi kwa Kiingereza, kwa Kiswahili. Lakini kwa Kiingereza utakuta about me. Sawa? Utataka je ionekane hii? Kama hutaki ionekane kwenye blog yako una turn off kama hivi. Kama unataka ionekane una turn on. Na maana mtu akigusa about me inakupeleka kwenye about me ambayo unakuwa inatoa maelezo mafupi kuhusiana na blog yako. Sawa? Show location, ukitaka iwe inaonyesha location ulipo una turn on, then uta save. Okay, kitu kingine Kiswahili nacho ni kigumu. Ngoja, okay. Hii hapa. Hii hapa ni nani? Ni inaitwa ni navigation bar. Sawa? Lakini kwa Kiswahili imeandikwa ni upau wa ulambazaji. Kwa hiyo navigation bar unataka ionekaneje? Kwa mfano ngoja mtu aone hii iliyopo sasa hivi. Oh, eti navigation nani search bar, ile search bar. Kwa mfano hii hapa. Tuachane na hiyo ya juu, kuna search bar ambayo ipo. Anyway, tuangalie hii search bar hapa. Ukigusa hapa Sawa, unaona inavyoonekana kama hivi iko white. Sasa hapa inataka tuweze kubadilisha. Tunaweka tunayotaka, kama tukitaka iwepo ya rangi hii, sawa, tutaweka hiyo, tuta save. Okay, then tuta save tena hapa chini. Ikishamaliza kusave, tutarudi kwenye website yetu, kisha tuta refresh. Baada ya hapo tukija tukigusa hiyo icon ya search, inaona kama inatupoteza, haina mabadiliko yoyote, lakini kuna hii hapa find in this blog. Lazima ukutane na, yani ukute ina find out, lazima pia iwe na nani, na hizi border, lakini itakuwa na rangi kulingana na setting pia utakayoifanya kwenye theme. Kwenye theme kule kuna sehemu ya kuseti color. Kwa hiyo kisha set color kule inakuwa inabadilika kulingana na kule kwenye theme ambavyo umeseti ile color. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenipata. Sasa nafikiri kwa leo tuishie hapa. Tumemalizia kwenye, tumeangalia attribution, tumeangalia report abuse, tumeangalia pages, tumeangalia about me, lakini tumeangalia kwenye hiyo navigation bar. Katika video ijayo tutakuja kuangalia social plugin, tutakuja kuangalia most popular na hivi vipengele vingine vilivyobaki. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kupokea video zetu pale tunapozi upload. Asante.